Watanzania wametakiwa kuchangamkia fursa za kibiashara na uwekezaji kwenye masoko ya nchi za Kiarabu, hususan Saudi Arabia, ambapo bidhaa za Tanzania zinahitajika kwa kiasi kikubwa. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Wito huu umetolewa jijini Dar es Salaam na mwakilishi wa familia ya kifalme ya Qatar ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Naif Engineering, Khadija Naif, wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuhusu masoko ya utalii katika nchi za Ghuba na bidhaa nyingine. Bi Khadija Naif ambaye ni balozi aliyejitolea kuitangaza Tanzania katika nchi za Kiarabu katika nyanja za utalii na uwekezaji, na amekuwa kiungo muhimu kati ya masoko ya nchi hizo na wafanyabiashara wa Tanzania.
Kuna changamoto sana baina ya nchi mbili, mfano Tanzania na nchi za Ghuba ambao za biashara. Bidhaa za Tanzania zinahitajika nchi za Ghuba na pia bidhaa za nchi za Ghuba pia tunazihitaji Tanzania. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo sisi sasa hivi Tanzania tunataka tuamke ili tuanze biashara na nchi za Ghuba. Especially mfano hapa wanahitaji bidhaa zetu katika agriculture, katika chai, korosho, vyakula na vinginevyo. Na pia nchi za Ghuba wanahitaji kuleta bidhaa zao Tanzania kwa mkopo maalum ambao ni miaka 2, miaka 3, inategemea na ukubwa wa bidhaa zako. Sasa hii ni fursa kubwa sana kwetu sisi wa Tanzania.
Akizungumzia changamoto za masoko ya nchi za Kiarabu, Bi Khadija Naif amebainisha kwamba wananchi wengi wa nchi hizo hawaijui vizuri Tanzania, ambapo amesisitiza kwamba jitihada zaidi zinahitajika katika kuitangaza kiutalii Tanzania. Amesema ni jambo la kuhuzunisha kuona mpaka leo bado watu wanadhani mlima wa Kilimanjaro uko nchini jirani, yani nchi ya Kenya, wakati mlima huo mashuhuri upo Tanzania.
Najisikia vibaya sana. Yaani nimejisikia vibaya sana watu wanapokuja katika banda letu wanaona tumeweka picha ya mlima Kilimanjaro alafu wanasema Kilimanjaro si ya Kenya, yani inaniuma sana. Nikawa na explainia Kilimanjaro ni ya Tanzania, nikafanya matangazo sehemu tofauti, nikapita katika makampuni makubwa kubwa ya tourism ya nchi ya Saudi Arabia kusema kuwa Kilimanjaro ni ya Tanzania na Kilimanjaro ni ya Tanzania.
Allen Peter Kasiga, Channel 10, Dar es Salaam.